Leo tulikuwa tuna bonanza letu kama shirikisho la vyuo vikuu kwa kukusanya michezo mbalimbali ikiwemo riadha, kukuna nazi, keram pamoja na kunywa soda na kula. Tunashukuru kwanza wanafunzi wa vyuo vikuu wameshiriki kwa wingi katika bonanza hili kwa kutusapoti, hususan sisi wanafunzi tukiwa tunamsapoti Dr. Mwinyi pamoja na Dr. Samia, tukiwa tuna kauli mbiu inayosema kwamba wasomi ni nguzo ya mabadiliko. Hongera Dr. Mwinyi kwa mafanikio ya miaka mitatu. Tunashukuru sana wanafunzi wamejitokeza kwa wingi katika kuhamasisha na kuona kwamba jinsi gani sisi shirikisho la vyuo vikuu tunakusanya wanafunzi kwa pamoja. Michezo imeenda vizuri ya bonanza kwa uhalali kabisa juu ya usimamizi wa viongozi wa ZAHLIFE, lakini pia tunaona wanavyojitokeza kwa wingi tukiwa tupo katika mwendelezo wa hii ligi yetu ambayo kwa sasa ipo katika hatua ya nusu fainali na katika kwa mpira wa miguu, lakini kwa michezo mingine ikiwemo basket tayari imeshafika nusu fainali. Wito wangu kwa wanafunzi, tujitokeze kwa wingi katika kusapoti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na kuisapoti shirikisho la vyuo vikuu, kwani kushiriki kwa hapa tunapata fursa mbalimbali ikiwemo kuwapatia ajira, lakini tunajua kwamba michezo ni afya. Wasomi ni nguzo ya mabadiliko. Hongera Dr. Mwinyi kwa mafanikio ya miaka mitatu.
Kwa jina naitwa Teddy Musa John, ni mwanafunzi kutoka katika taasisi ya Karume KIST. Nimeshiriki mchezo wa mashindano ya kunywa soda na nimetokea kushinda. Ushindi nimeupokea vizuri. Nimefurahi kwa sababu ya kupata ushindi. Maoni yangu kwa wanafunzi wengine, yani wanafunzi wenzangu na vyuo vingine, kwamba tuwe tunashiriki michezo kwa sababu michezo pia ni moja katika masomo na michezo ni afya, inasaidia pia. Ushauri wangu kwa ZAHLIFE kwamba yani waendelee kuboresha michezo, vyuo viweze kushiriki, sababu kuna baadhi ya vyuo havikuja kushiriki. Kwa maoni yangu ni kwamba wazidi kuboresha michezo hii katika mwaka hadi mwaka, kila siku maendeleo yaongezeke ili kwamba washiriki waweze kuwa wengi.